Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo? Hebu nikuulize swali. Je, kuvaa nguo ya zamani na nguo mpya kwa wakati mmoja laweza kuwa jambo la kawaida? Hebu tusikie vile neno la Mungu linavyosema. Tusome Waefeso mlango wa 4 kifungu cha 21 hadi cha 24. Ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Kristo Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki ya utakatifu wa kweli. Neno linasema nawe na kukwambia ya kwamba ikiwa umefundishwa katika yeye, yani katika Yesu Kristo, na unamjua kweli, na kweli ni Bwana wetu Yesu Kristo, unastahili kuvua utu wa zamani. Na huu utu wa zamani tunaambiwa ya kwamba unaharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Unapovaa utu wa zamani, unaongozwa na mwili. Neno la Mungu katika waraka kwa Wagalatia mlango wa 5 kifungu cha 16 hadi cha 23 linasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepigana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Utu wa zamani ni utu unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Unazifuata tamaa za mwili kwa sababu unaongozwa na mwili. Nao utu mpya ni tofauti. Ukiwa na utu mpya, badala ya kuongozwa na mwili, unaongozwa na Roho, na Roho anazaa tunda ndani yako. Neno linaendelea na katika Wagalatia 5 kifungu cha 22 na cha 23 linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Utu mpya tunaona ni tofauti sana na utu wa zamani. Lakini pengine waweza kusema ya kwamba hata ukiwa na utu wa zamani unaweza kuyatenda mema. Lakini swali ni je, huo wema unaweza kukubalika mbele za Mungu? Neno la Mungu katika kitabu cha Isaya mlango wa 64 kifungu cha 6 linasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yanatuondoa kama upepo uondoavyo. Unapoongozwa na mwili, matendo yako ya haki ni kama nguo iliyotiwa unajisi, hayawezi yakakubalika mbele za Mwenyezi Mungu. Ni jambo la maana kuelewa ya kwamba tulizaliwa tukiwa katika dhambi. Tuliirithi dhambi kutoka kwa Adamu wa kwanza. Na neno la Mungu katika waraka kwa Warumi mlango wa 5 kifungu cha 19 linasema, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Ulizaliwa ukiwa katika Adamu wa kwanza. Kwa maneno mengine, ulizaliwa ukiwa unamvaa Adamu wa kwanza, ukawa umeingizwa katika hali ya wenye dhambi, ukawa mtumwa wa dhambi. Lakini hata hivyo, unaweza kuwa mtu tofauti. Unaweza kumvaa Yesu, lakini ili umvae Yesu lazima umvue Adamu wa kwanza. Tunaambiwa kadhalika, kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Huyu mmoja ambaye tunaambiwa alitii ni Bwana wetu Yesu Kristo. Alimtii Mungu Baba, akaja akatoa sadaka hapo msalabani ili kutuondolea dhambi. Na tunapomwamini tunasamehewa dhambi, tunaoshwa kwa damu ya Yesu na tunafanyika watoto wa Mungu. Tunamvaa Yesu, na kwa sababu Yesu ni mwenye haki, tunakuwa wenye haki. Tunakuwa wenye haki kwa sababu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunapomvaa Yesu Kristo tunakubalika mbele za Mungu. Na diposa Mtume Paulo katika waraka wake wa pili kwa Wakorintho mlango wa 5 kifungu cha 21 anasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Bwana Mungu anatuwazia mema. Ni kama vile neno lake linavyosema katika kitabu cha Yeremia mlango wa 29 kifungu cha 11, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Mungu anatuwaza mema, anatuwaza mema. Tulipokuwa watumwa wa dhambi, tulipokuwa tunavaa utu wa zamani, alituwaza mema, akatupenda, akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, akaja akatufia msalabani ili tuweze kupata utu mpya. Hebu nirudie niseme ya kwamba mtu anayevaa nguo ya zamani anaongozwa na mwili, na yule anayevaa nguo mpya anaongozwa na Roho. Unapomwamini Bwana Yesu, unaivua nguo ya zamani, unaoshwa kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, unavaa utu mpya, unaongozwa na Roho. Na kama nilivyosema, Roho anazaa tunda ndani yako, na tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Badala ya kuishi maisha ya kumuasi Bwana, unayaishi maisha ya kumpendeza Bwana, unamtukuza Bwana. Na niseme tena, niseme, lazima umvue Adamu wa kwanza ili umvae Yesu. Lazima uvue utu wa zamani ili uvae utu mpya. Kunayo hadithi ya mtu aliyeivaa nguo ya zamani na nguo mpya kwa wakati mmoja. Watu wawili walibishana. Mmoja akawa anasema ya kwamba ili kuivaa nguo mpya unastahili kwanza uivue nguo ya zamani. Naye huyo mwingine akawa anasema Unaweza kuvaa nguo hizo mbili, yani uvae nguo ya zamani na nguo mpya kwa wakati mmoja. Akawa anasema, nguo ni nguo na nguo ni zangu. Nikitaka kuvaa zote kwa wakati mmoja, shida iko wapi? Si ni zangu? Baada ya kubishana sana, wakakubaliana ya kwamba wataenda katika nchi ambayo hawajulikani. Wakifika huko, huyu mtu ambaye anasema ni sawa kuvaa nguo ya zamani na nguo mpya kwa wakati mmoja afanye hivyo. Wakasafiri wakaenda katika nchi ya mbali, na mtu akavaa nguo ya zamani na nguo mpya kwa wakati mmoja. Nguo ya zamani ikawa ndani na ilikuwa ndefu kuliko nguo mpya, nayo nguo mpya ambayo ilikuwa fupi ikawa juu. Na pamoja na kuvaa nguo hizo mbili kwa wakati mmoja, alikuwa mchafu. Mtu akawa anatembea akidhani ya kwamba hilo ni jambo la kawaida tu. Lakini alipokuwa akitembea, akaona jambo ambalo lilimshtua. Watu wakawa wanamuondokea. Mtu akiwa anatembea na mtoto, akawa anamuinua mtoto na kumuondoa katika njia na kuhakikisha ya kwamba wamekaa mbali na huyo mtu. Mtu akaendelea kutembea na akafika mahali akaona kila boma limelindwa na watu wenye silaha. Akasikia mtu mmoja akizungumza na mwingine akiwa anasema, acha tu ajaribu, acha tu adhubutu, akiingiza mguu katika boma hili atakiona. Baada ya kutembea katika nchi hiyo, wakasafiri wakaenda katika nchi ingine. Mtu huyo akaivua nguo ya zamani, akaoga vizuri na akavaa nguo mpya. Baada ya kufanya hivyo, akaanza kutembea. Alipokuwa akitembea, akaona watu wanamtazama na wanataka kumkaribia. Akaona hata watoto wanakuja karibu naye, wanamguza, wanatabasamu na hata wengine wanataka kucheza naye. Akaendelea kutembea na watu wakawa wanavutiwa, wengine wanamkaribia, wanaongea naye, na wengine wakawa wanamwambia anavutia. Alipokuwa akitembea huku watoto wakiwa wanamfurahia, wanacheza naye, akajipata hata amekaribishwa kwa boma moja na amepewa chakula na vinywaji. Rafiki yake kuona hivyo, huku akiwa anatabasamu na hata anacheka, akasema, vua uvae. Ili kuvaa nguo mpya inakubidi kuvua ile ya zamani. Huwezi kuvaa zote mbili kwa wakati mmoja. Mvue Adamu na umvae Yesu. Muamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako, na utahesabiwa mwenye haki anayekubalika mbele za Mungu, na utaingia katika ufalme wa Mungu. Bwana akubariki. Shalom.
Lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike